Hey, mambo vipi? Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na RAM. Watu wengi wamekuwa wakisikia RAM wakiwa wanafuatilia pengine kununua simu ama kompyuta, wanaambiwa zingatia RAM iwe na storage kubwa. Je, hii RAM haswa ni kitu gani? So leo nitakwenda kukuelezea kwa ufupi. Kama wewe haufahamu RAM ni nini haswa, leo utaweza kuelewa ni kitu gani haswa katika hivi vifaa vyetu ambavyo tunavitumia. So kwanza fahamu hili neno RAM linatokana na maneno matatu. Random Access Memory ndilo ambalo linajengeka ile neno RAM kifupisho. So kazi yake kubwa hii ni kumbukumbu ya muda mfupi katika hivi vifaa ambavyo tunavitumia, mfano simu na kompyuta. Tunatumia RAM kama ni storage ambayo inahifadhi kwa muda mfupi zile data ambazo tunafanya nazo kazi kwa muda huo. Kwa mfano wewe unapofungua application ya WhatsApp, Facebook, yoyote ile ama browser, pale RAM ndio ambayo inafanya kazi ya kushikilia zile application ziweze kufunguka pale na wewe uweze kuzitumia na kufanya kazi zako, kutype na kufanya mambo mengine. RAM ndio ambayo inafanya kazi hiyo. Kwenye kompyuta ama simu kuna storage kuu za design mbili. Kuna permanent storage na hiyo temporary storage ambayo ndio RAM. Permanent ni ile ambayo unahifadhi data zako hata ukizima simu unazikuta, lakini wewe utakapofungua application fulani hujaifunga, umeiweka background, utakapozima simu yako ukiwasha hautoweza kuikuta kwa sababu ile ilihifadhiwa katika RAM ambayo ni temporary memory. Kwa hiyo RAM fahamu kuwa ni hivyo. Sasa ikitokea simu yako ama kompyuta yako ina storage ndogo ya RAM, manake RAM yako wewe ni ndogo, unapofungua application nyingi kwa wakati mmoja unapelekea simu yako ama kompyuta yako kuwa slow. Unajiuliza muda mwingine, kwa nini kompyuta yangu ipo slow? Kwa nini simu yangu ipo slow? Kwa sababu umefungua program nyingi ambazo unazitumia kwa wakati mmoja, wakati RAM yako ni ndogo, haisapoti uwezo huu ambao wewe unaufanya na kuweza kutumia hicho kifaa chako. So hakikisha unazingatia ukubwa wa RAM kama itatokea matumizi yako ni makubwa sana katika hivyo vifaa, simu au kompyuta. So hiyo ndio RAM kwa ufupi, leo naweza kukufahamisha hivyo. Kama unahitaji kuweza kujifunza zaidi kuhusiana na RAM na mambo mengine kama haya kwa urefu zaidi, katika YouTube channel yangu nimekuwa nikitoa mafunzo mbalimbali ya vitu kama hivi ambavyo tumekuwa tukijifunza hatua kwa hatua, mara kwa mara katika channel yangu ya YouTube ya Mohamed Hafidh. Unaweza kunifuatilia na kuweza kujifunza na wewe. Like video hii, share na mimi, niambie RAM ya simu yako ni storage ngapi? RAM yako ni ngapi? Share na mimi katika sehemu hii ya comment. Usisahau kulike, kunifollow kwa video kama hizi. Asante sana, tukutane wakati mwingine.